Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi huwa wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala.
Namba kidogo.
Ametukuka Allah tabaraka wa ta'ala aliyenijalia mimi na wewe kuweza kuidiriki kwa mara ya tena siku ya leo, ambapo kuna maelfu na maelfu ya wanadamu walitamani maskini na wao katika siku hii ya leo wawe juu ya mgongo wa ardhi wakipumua kama tunavyopumua, lakini makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala yamewatangulia watukufu Islam. Hivi sasa tunaongea wamo chini ya ardhi, ndani ya udongo. Ndugu zanguni Waislamu, wamelazwa ndani ya shimo la giza, shimo ambalo halina mlango wala dirisha. Kitanda chao ni udongo, bavuni mwao maskini ni udongo, bati lao ni udongo, kusoto kulia ni udongo. Nyumba ambayo haina sehemu ya kuweza kupitisha hewa. Ni baba yangu, mzee wangu, labda mama yangu, dada yangu, ambao miaka iliyopita tulikuwa nao pamoja, lakini hivi sasa tayari wamekwisha mwitika Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, ninazitaka ziada na rahma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mwalimu wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Maneno mazuri ni Qur'ani tukufu, mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa Mtume Muhammad. Mambo mabaya ndugu yangu katika dini yake Allah ni mambo ya uzushi yasiyokuwa na asili katika kitabu Yasiyokuwa na asili katika mwenendo na maneno ya Mtume Muhammad, yasiyokuwa na asili katika maswahaba, yasiyokuwa na asili katika qurunul mufaddala ambazo alizisifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithun sahih. Mtume anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yaluna, karne bora ni hii karne yangu, kisha ambayo itafata, kisha ambayo itafata. Jambo lolote ambalo halikupatikana zama za Mtume wala kwa maswahaba wala qurunul mufaddala, jambo hilo huchukuliwa kuwa ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja mwa sababu zitazompeleka mja katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah atukinge na upotevu, pili atuepushe na moto wa Jahannam. Waheshimiwa watukufu Islam, kama kawaida tunaendelea na darsa letu ambalo tunazungumzia masala ya fiqhi. Tumefika katika kipengele nyeti, kipengele kizuri ambacho wengi katika waumini wameghafilika, wa hum la ya'lamun, na ili hali hawatambui lolote. Ni kipengele gani ndugu zangu Waislamu? Tunazungumzia sala ya mwenye kusafiri. Tumeanza wiki iliyokwisha na leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea sehemu ambayo tumesimama ndanimo katika wiki iliyokwisha. Mata yabda'u al-qasru wa mata yantahi. Ulizo hilo anasema musannif, ni wakati gani mwanadamu, ni wakati gani mwenye kusafiri anaanza kuchanga sala na anapunguza sala zake? Wiki iliyokwisha tulizungumzia namna gani sheria ilimruhusu kwa mwenye kusafiri, mtu akiwa safarini achange sala kisha apunguze, na tukasema muradi wa kuchanga sala ni zile sala za raka nne. Nataka mnitekeleze vizuri. Sala za raka nne ndizo ambazo zinapunguzwa. Adhuhuri inasaliwa rakaa mbili, laasiri inasaliwa rakaa mbili, salatul isha inasaliwa rakaa mbili kwa mtu mwenye kusafiri. Ama salatul fajr, ama sala ya alfajiri na sala ya magharibi, salatul maghribi zenyewe hakuna kupunguza. Alfajiri utazisali rakaa zake hivyo hivyo mbili, na magharibi utazisali rakaa zake hivyo hivyo tatu. Kinachopunguzwa muradi na makusudio ni zile sala za rakaa nne. Tuko pamoja watukufu Islam? Ulizo, mata yabda'u alqasru wa mata yantahi, ni wakati gani mtu ataanza kupunguza sala na kuchanga, na ni wakati gani mtu atamaliza, haruhusiwi tena kuchanga sala wala kupunguza. Yaqulu almusannifu rahimahullah, anasema musannif ya kwamba yabda'u alqasru mundhu khurujihi min qaryatihi, mundhu khurujihi min qaryatihi, anaanza mwanadamu kuchanga sala yake pale ambapo ameanza kutoka katika kijiji chake. Pale unapoanza safari ndo sheria inakwambia hapo unaruhusiwa kuchanga. Leo watu wengi wanachanga sala kimakosa. Unaweza ukamkuta msafiri, mtu mwenye kutaka kusafiri, inafika adhuhuri, wanaadhini msikitini, anakwambia mimi ni msafiri, sheria inaniruhusu. Anachanga zake nyumbani kwake sala, au anakuja kusali jamaa, anasali, anachanga, kisha anasafiri.
Ndugu yangu, umekosea. Utaanza kuchanga sala yako, utaanza kuchanga sala yako pale ambapo safari imekwisha anza, umepanda gari lako, uko ndani ya safari. Hapo ndipo sheria inakuruhusu kuchanga, kuanza kuchanga sala na kupunguza rakaa. Wewe ambaye unayechanga sala eti kwa kuwa unataka kusafiri, unasikia msikitini wameshaadhini, unapita unasali sala yako ya dhuhuri na alasiri, unachanga kisha ndo unasafiri. Elewa kwamba unakosea. Wakati wa kuanza kuchanga ni pale ambapo umeshaanza safari. Kama ni ndege inaanza kwenda, hapo ndo unaanza kuchanga. Kama ni gari linachukua behewa linakwenda, unaanza kuchanga. Lakini bado mtu hajaanza safari yake, eti ni msafiri. Ona sasa maajabu na kubwa zaidi katika hayo masala. Kuna mtu anachanga sala, mimi ni msafiri bwana, acha nichange sala. Amekwisha changa sala, wanampigia simu, lile shirika lenye umekata eko tiketi, safari tena hamna, lile gari limeharibika, safari itakuwa kesho. Umekwisha anza kusali, umechanga. Wanakupigia simu, safari hamna, na wewe umeshachanga. Hauwi msafiri isipokuwa pale ambapo safari inaanza, gari inaondoka, ndege inaondoka, meli inakwenda. Hapo ndipo sheria inakwambia anza kusali sala yako. Si mimi, ni Mtume Muhammad. Hadithi mtaiona hapa. Na haya huwezi ukayajua isipokuwa umekuja katika vikao vya elimu, kwenye madarasa. Ila ikiwa wewe ni mwingi wa kukimbia madarasa, ukiwa hutaki kusikia madarasa, ndo pale utamwona mtu amekaa katika vijiwe anaanza kufutu masala ya dini, na ukimwambia anakuambia hata kama sikusomaga dini, lakini wewe huwezi ukanidanganya kitu. Anaongeza ujinga juu ya ujinga. Hata kama mimi sikusomaga dini, lakini hauwezi ukanidanganya kitu katika dini. Li'annahu la yakunu dhariban fil ardi illa idha kharaja min baladihi, kwa sababu haiwi safari ardhini. La yakunu dhariban fil ardi illa idha kharaja min baladihi, safari haitwi safari ardhini isipokuwa pale ambapo mwanadamu anapotoka ardhini anaanza kutembea, ndo safari. Wewe ukichanga kabla hujaanza kusafiri, safari inaweza ikafa, ndugu yangu. Sikia Allah anavyosema ndani ya Qur'an, ushahidi wa kwanza liqaulihi ta'ala. Aya ni ndefu, amechukua sehemu katika Suratu Nisa aya ya 101. Mwenyezi Mungu anasema wa idha darabtum fil ardi, na mtaposafiri ardhini. Hiyo ndo aya nakwambia. Mwishoni kule falaisa alaikum junahun an taksuru ila akhiri alaya, sio tatizo mtapochanga na mpunguze. Wa idha darabtum wa idha safartum, mtapoanza kusafiri, si vibaya juu lenu mkachanga sala mtapoanza kusafiri au mtaposafiri. Nadhani katika hichi kipengele tunapata faida ya mtu kuanza kuchanga sala ni pale ambapo safari inaanza, huko unakwenda, ndio sheria inakwambia wewe unaruhusiwa sasa kuchanga sala zako. Wayantahi alqasru bintihai safar, na ni wakati gani mtu atamaliza asiwi tena anachanga? Ni pale ambapo safari inakwisha.
Kuna mtu ni Mkongomani, alipata dili la wiki 2 la kutumikia Burundi. Kuna mtu alimpa kiraka cha wiki 2, anakuja kutumikia Burundi, baada ya wiki 2 atarudi Kongo nyumbani. Hizi wiki 2 ambazo ndugu yetu yuko hapa ndani ya safari, sheria inamruhusu kuchanga sala na kupunguza rakaa. Hizi wiki 2 ambazo atakuwa bado yuko Burundi, kwa kuwa bado anabeba jina la msafiri, na ataporejea nyumbani sasa, ambapo ni Kongo huko alipotoka, ndipo atapoanza kusali rakaa 4 kama ipasavyo. Fa idha aada ila baladihi fahina idhin la yajuzu lahu illa an yutimma as-sala. Ataporejea nyumbani kwake katika nchi yake, hapo ndipo haijuzu kwake isipokuwa akamilishe sala yake. Maana yake hatakuwa atachanga tena, kwa sababu ile sifa ya msafiri tayari sio tena msafiri, tayari huyu mtu sio tena msafiri. Thaniyan, jambo la pili, aljamu baina salataini, mtu kukusanya, kuchanga baina ya sala mbili. Na tulisema kupunguza sala rakaa ukiwa msafiri, makusudio ni sala za rakaa 4, adhuhuri, alasri na salatul ishai. Amma salatul maghrib, ama sala ya magharibi inabaki kama ilivyo, wa salatul fajr inabaki kama ilivyo. Tunatizama sasa namna ya kuchanga. Min yusri lislam, katika wepesi wa Uislamu, katika wepesi ambao Uislamu uliwekea wepesi mwanadamu, an rakhasa lilmusafiri aljam'i baina adh-dhuhri wal-'asri, Uislamu ulimrahisishia msafiri aweze kuchanga sala zake pindi ataposafiri, baina dhuhuri wal asri, baina ya sala ya dhuhuri na la asri ndizo zinazochangwa. Na hapa ninaomba mnifate vizuri. Kuna mtu anasema sheria imesema uchange adhuhuri na la asri, alafu unapunguza rakaa mbili mbili. Mimi sichangi adhuhuri na la asiri, mimi nitajichangia la asiri na magharibi. Umekosea, umekosea ndugu yangu. Kinachochangwa ni adhuhuri na la asiri. Hakuna dalili inayoonesha kwamba mtu anachanga la asiri na magharibi. Hiyo haiwagi ndugu yangu. Na Mtume alayhi salatu wassalamu anasema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiwa na sali. Usileti sheria yako ndugu yangu. Sisi tunapokea kutokana na yale aliyotufunza Mtume Muhammad chini ya fahamu ya salafu salih ridwanullahi alaihim. Kinachochangwa ni sala ya dhuhuri na sala ya al-asri. Wakadhalika baina al-maghribi wal-ishai, na pia baina ya magharibi na al-isha, sala ya magharibi na al-isha vile vile inachangwa.
Wadalilu ala dhalika hadithun Anas radhiyallahu anhu qal, na dalili ya haya ambayo ninazungumza ni hadithi ya Anas, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama idha irtahala qabla an tazigha ash-shams, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anaposafiri kabla ule wakati wa adhuhuri haujaingia. Falmuradu huna bihadhihi alkalima qabla an tazigha ash-shams, fassara alulama qabla an yabdaa waqtu adh-dhuhur, kabla haujaanza wakati wa adhuhuri. Akisafiri mtume akhara dhuhra ila waqti al-asri, manake amesafiri wakati wa zuhuri haujaingia, wakati wa zuhuri ukamkutana tayari imo ndani ya nini? Ndani ya safari. Mtume alayhi salatu wassalam madha kana yaf'al? Akhara dhuhra ila waqti al-asri, Mtume alikuwa anachelewesha dhuhuri, anaisali wakati wa alasiri, pale ambapo alasiri inaingia ndio anasali adhuhuri yake na alasiri, na hii ikaitwa jamu taakhir. Pale ambapo adhuhuri unakwisha ule muda wa adhuhuri, linaanza kuingia jua la alasri, muda wa alasri unaingia, Mtume ndo anachanga sala yake ya adhuhuri na alasri. Maulama wakaita jamu taakhir. Hii ni kukusanya sala mbili kwa wakati wa kuchelewesha. Alichelewesha adhuhuri mpaka katika muda wa alasri, ndio akavikusanya vyote kwa pamoja. Ndiyo maana musannifu akatwambia, au hadithi inasema thumma nazala fajamaa bainahuma, kisha Mtume alayhi salatu wasalam akateremka kisha akazikusanya baina ya hizi sala mbili. Bimaana alikuwa anateremka ndani ya kipandwa kisha anasali adhuhuri na alasri. Wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam si kama wakati wetu leo. Wao walikuwa wanasafiri ngamia, farasi, labda punda, si ndio? Ndio maana Mtume akatoka katika kipandwa chake akakiweka pembeni akasali. Lakini wakati wetu wa leo, hizi zama zetu za leo, alhamdulillah, taqaddama alalam, ulimwengu ukishatangulia na umekwisha endelea. Tushakuwa na ile wanaita Wafaransa development, maendeleo. Tunapanda basi kubwa. Sasa wewe utapopanda basi lako kubwa, sio mwambie shoferi simamisha, simamisha kwanza shoferi, nataka niteremke hapa pembeni nisali nichange sala, kama kisi Mtume aliteremkaga. Sali ndani ya basi ndugu yangu. Lakini tutafikia katika kipengele kinachozungumzia mtu aliyesafiri na dababa, walisafiri basi na darajatun nari, ya mtu alisafiri na moto, vipi huyu atasali aje? Tutafika insha Allahu taala. Sawa. Wa in zaghat ash-shamsu qabla an yarhila salla adh-dhuhra thumma rakiba. Allahu akbar. Na hii ndio dalili ya lile suala ambalo nimezungumza. Wa in zaghat ash-shamsu, na jua litapokuwa katika wakati wa adhuhuri, kabla an yarhila, kabla hajasafiri, adhuhuri tayari imekwisha ingia na yeye bado hajaanza safari. Alikuwa anafanya nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Tizameni watukufu Islam, sheria inatuambia salla dhuhura, mtume alikuwa anasalia dhuhuri. Manake hivi utasafiri, adhuhuri imeshaenea, waisha azini msikitini, Ndugu yangu, njoo msikitini usali adhuhuri na jamaa, wala hamna vya kuchanga wala vya kupunguza. Na hii ni hadithi sahihi. Ilikuwa jua linapofika wakati wa dhuhuri, kabla hajasafiri, Mtume anasali adhuhuri, thumma rakiba, kisha ndo anasafiri, anapanda kipandwa chake anasafiri. Sasa hii hadithi aliipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Ikaja lafzi katika Imamu Muslim anasema, wa idha ajjala alayhi siru yuakhiru dhuhra ila waqti al-asri, na alipokuwa na mwendo kabisa, safari yake iko nini, yuko katika mwendo wa safari ambao wa haraka, Mtume anaona safari yake anafika anachelewesha adhuhuri, anaichanga pamoja na al-asri, kama gisi hii hadithi ilituambia alikuwa anachelewesha adhuhuri na anaichanga na al-asri, fajamaa bainahuma, anazikusanya hizo sala mbili. Thumma ba'da dhalika yuakhiru al-maghriba hatta yajma'a bainaha wa baina al-isha'i hina yaghibu ash-shams. Na vile vile alikuwa anachelewesha sala ya magharibi, anaikokota na anakuja kuisali katika ule muda wa al-isha, pindi jua linaenda linapotea la magharibi, ule kile kiwinta cha magharibi afwan kinapotea, panakuja alama ya al-isha, anazisali zote salatul maghribi na al-isha. Hina yaghibu shafaq, afwan, hadithi inakuja hina yaghibu shafaq, ule wakati jioni inapotea, kile kiwinta cha jioni cha magharibi kinapotea, usiku mbingu zinaanza kugeuka nyeusi, pale ndo anafika anasali sala ya magharibi, anasali na al-isha. Magharibi alikuwa anasali rakaa tatu kama ipasavyo, hakuna kupunguza magharibi. Swala ya al-isha ndo alikuwa anasali rakaa mbili. Salatul isha anazikusanya zote kwa pamoja. Tuko pamoja jamani? Masha Allah, Masha Allah. Hii hadithi inatupa dalili ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anachanga sala baina dhuhuri wal asri wa baina al-maghribi wal isha, lakini kuchanga kwake ilikuwa ni jamu taakhir, alikuwa anachelewesha kuchanga. Wakati wa dhuhuri alikuwa asali, anangoja ule wakati wa alasri ndo anachanga dhuhuri na alasri, anangoja wakati wa isha inaingia ndo anachanga magharibi na isha. Na atakayechanga hivi, hadha huwa afdal, hivi ndo bora kuliko ile ambayo tumezoea jamu taqdim, haina dalili za nguvu ile. Hii ya kuchelewesha ndo ina dalili za nguvu na hadithi sahihi. Thalithan, tunaenda katika kipengele cha tatu, as-salatu ala rahila, swala juu ya mwenye kipandwa. Manake wewe tayari umeshakuwa ndani ya ndege, umeshakuwa ndani ya meli, umeshakuwa ndani ya gari, gari imeshasafiri au meli ishasafiri au gari imeshasafiri, namna gani utachanga? Arrahilatu imma an takuna safina au ta'ira au sayara. Anayesafiri imma an takuna safinatan, imma anaweza kasafiri kwa safina meli, au ta'iratan au sayaratan, au akasafiri kwa ndege, au akasafiri kwa gari, au qitaran, au akasafiri kwa treni, wa nahwi, na vipandwa vingine. Dhalika imma an takuna dabba, hayo kinyume na hayo katika vipandwa vingine, imma inawezekana labda ni mnyama, min farasin, huenda labda ni farasi, au baghlin, au akasafiri na baghlin.
Baghlin katika Kiarabu tuko na alhimaru walhiswan. Alhimaru ni punda, si ndio? Walhiswanu ni nini? Farasi. Unaweza kaita farasi, farasin au hiswan, vyote hivi ni majina ya farasi. Lakini mara nyingi watu wanapenda kutumia hii hiswan, ndio wanapenda kutumia kuliko farasi na himar. Himar imekuja ndani ya Qur'an kwa sababu himar jamu yake ni alhamir. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema inna ankara al-aswat la sautu al-hamir. Hamir ni jamu ya punda, sawa? Lakini sio mada yangu hiyo. Makusudio yangu mimi, anaposafiri mtu, ima anaweza akasafiri na farasi au akasafiri na punda au baghlin. Hii baghlin ndo nataka ni shareheshe. Safari ni maarufu na kusafiri na farasi maarufu, inajulikana farasi. Punda vile vile inajulikana. Ukiona punda na farasi shakli yao ni sawa, vinafanana kuanzia uso, mkia, shakli, lakini tofauti, farasi ni kubwa lakini punda ni fupi. Farasi inakuwa gangi chevali, lakini punda ni fupi. Nadhani punda huku Burundi hazipo, lakini farasi zipo, farasi nadhani zipo. Mimi nakumbuka zamani tungali wadogo tulikuwa tunaona wazungu wanapita na mafarasi, tunawakimbilia msafara wa wazungu wako na mafarasi. Hizo raha nyinyi hamna, isipokuwa wale wazee wetu. Haziwagi tena Sheikh, washaka jendea kuona na farasi zao. Zipo mashallah, haki hazipitaki tena mjini, zimebaki kambini tu. Naam, baghlin, farasi dume au punda dume akimzalisha farasi, wakizaa mtoto, huyo mtoto anaitwa baghlin katika Kiarabu. Maana yake ni mtoto ambaye amepatikana baina ya farasi na punda, ndio inaitwa baghlin. Unaweza kusafiri katika hichi kipandwa au himar au punda wa nahwi dhalika, na vinginevyo kinyume na hayo. Tunaanza ile ya mwanzo, fa amma safinatu wa nahwiha, ama kuhusikana na kusafiri ndani ya meli. Na hapa kuna mas'alatun muhimma, mas'ala muhimu wallahi jiddan, fateni sana. Ukisafiri ndani ya meli, wa nahwiha, na vinginevyo ambavyo vimechukua sifa ya meli, boti, bato, vedeti, mtumbo, sheria inatuambia aje? Fayajibu alqiyamu fiha fil faridati ma'a alqudrati ala dhalika. Ukisafiri na meli, utapofika muda wa sala, elewa ni lazima kwako usimame. Uko mle kwenye meli, lazima usimame ikiwa Allah amekupa uwezo wa hilo jambo. Sali unasimama, kwa sababu kusimama katika sala ya faradhi ruknun min arkani swala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Safiri ndani ya boti, hautasali unakaa. Sheria inakwambia sali unasimama ikiwa kwamba una uwezo huyo. Lakini kuna wakati mtu anasafiri ndani ya boti, bahari inachafuka, hamna namna ya kusali, anafanya nini? Anasimama. Hapo kwake sheria inamruhusu mtu huyo asali hata anakaa, kutokana na yale mazingira Baya ya kuchafuka kwa bahari. Ila kama haijachafuka, sheria inakwambia sali unasimama. Sali unasimama. Meli, boti na mtumbo kama ni mkubwa, bahari imetulia, usisali unakaa, sala yako utajikuta haikukubalika. Na ushahidi wa haya lihadithi ibn Umar qal, ni hadithi ya Ibn Umar anasema sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama. Ibn Umar siku moja alimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Ha? Madha saalahu, alimuuliza nini watukufu Islam? Kaifa usalli fi safinati ya Rasulallah, vipi nitasali ndani ya safina? Faqala sallallahu alayhi wasallam, salli qa'iman, sali umesimama, illa an takhafa al-gharqa, isipokuwa labda unahofia kuzama, huenda labda katika kutikisa tikisika kwa meli unaweza ukapepesuka ukajikuta umeanguka ndani ya maji. Hapo ndo sali unafanya nini? Unakaa. Lakini kama bahari imetulia, maji yako stable, bahari iko safi, hakuna mawimbi, sheria inakwambia sali unasimama. Ukisali unakaa, jua ya kwamba sala yako batil. Ukisali unakaa na wakati uko na uwezo wa kusimama na bahari iko stable imetulia, sala yako haikubaliki. Sio mimi, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Daruqutni wal Hakim wa qala sahihun ala sharti ash-shaykhaini. Hadithi hii alipokea al-Imam Daruqutni na Imam al-Hakim, na ikasemekana kama ni sahihi kutokana na sharti za waimamu wetu wawili al-Imam al-Bukhari na Muslim. Wa amma dabba, hapa tumeshakushaona namna gani mtu akusali ndani ya meli au boti au mtumbo kama ni mkubwa, maeneo yanakuruhusu kusali. Wa amma dabba, ama kusali kwenye mnyama afwan, min farasin, mfano labda ni farasi, wa nahwi, au na minyama mingineyo, punda, sijui baghlin au vinginevyo miongoni mwa minyama au ngamia. Fala tasihhu salatu almaktuba alaiha illa li'udhurin, haijuzu kusali. Nifateni vizuri, ukiwa ndani ya mnyama haijuzu kusali ndani yake, juu yake, isipokuwa kwa udhuru. Manake nini? Wakati uko juu ya ngamia au uko juu ya farasi au uko labda juu ya punda, ule wakati uko na safiri, ikafika wakati wa sala, haijuzu kusali hapo katika huyo mnyama, juu ya huyo mnyama. Sheria inakwambia utateremka kisha usali pembeni, isipokuwa labda kwa udhuru, kwa dharura. Udhuru ni udhuru gani huyo ambao labda utakuruhusu usali ndani ya farasi? Farasi inaenda na uko na sali, ngamia inaenda na uko na sali, punda inaenda na uko na sali juu yake. Ni udhuru gani ambao unakuruhusu usali juu ya mnyama? Sheria inatuambia haijuzu kusali juu ya mnyama isipokuwa labda kwa udhuru. Kalmatari, labda mvua inanyesha, hapo ni udhuru. Mfano uko ndani ya mnyama unasafiri, mvua ikanyesha, Ona hapa hata nikiteremka nisali pembeni nitaruara sana, acha nipambane na safari yangu. Sheria inakuruhusu pale gisi uko na safiri unasali juu ya mnyama wako, lakini kama hamna mvua, udhuru wa kwanza ni wa mvua. Sheria inakwambia utateremka ikiwa kwamba mvua hamna. Udhuru wa pili walwahli, au labda kama kuna tope. Kuna wakati ardhi inakuwa na tope. Sasa hapa nikisali nitasali aje? Fasi yote ni matope matope tu. Hapo sheria inakwambia kwenye ile ile farasi yako sali zako, sala yako inakubalika. Kwenye ile ile ngamia yako sali zako, sala yako inakubalika. Wanahwi, na vinginevyo ambavyo unaona hata nikisali labda vitanisababisha nisisujudu, hapo sheria inakuruhusu usali kwenye kipando, juu ya kipando. Lakini kama sivyo, nifateni vizuri watukufu Islam, kama sivyo, wallahi sheria inakwambia teremka usali chini, usisali juu ya ngamia au juu ya ng'ombe au juu ya farasi au juu ya punda ukiwa safarini, ila tu pakiwa mvua, unaona hakuna gisi uteremke usali, utabaki unaruana, au ardhi na matope, hakuna sehemu ya kusujudia, hapo ndo sheria inakuruhusu usali juu ya kipandwa. Lima rawa Ya'la ibn Umayya, kwa yale ambayo yalipokelewa kutoka kwa Ya'la ibn Umayya, anatuambia ya kwamba ushahidi sasa wa haya, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama intaha ila madiqin huwa wa ashabuhu. Tuone hii kalima, hii hadithi tutaisharehesha insha Allahu wiki ijayo. Hii hadithi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama intaha ila madiqin huwa wa ashabuhu, tutaisharehesha wiki ijayo. Acha tutizame ya kufuata insha Allahu taala. Wa huwa ala rahilatihi, na alikuwa katika kipando chake. Wasamau min fawqihim walballa, na mvua. As-samau huna almuradu almatar, alikuwa yuko ndani ya kipando chake na maswahaba, mvua ikawa inanyesha, min fawqihim, juu lake, walballa, na ardhi ilikuwa na unyevunyevu. Alballa ni ule unyevunyevu wa maji ardhini, min asfali, chini ya mtume, yani chini kwenye ardhi. Fahadharati salatu, huyo wakati ikajikuta muda wa sala umefika. Faamara almuadhdhin, mtume akamwamrisha muadhini ya adhini. Inaonekana walivyokuwa ni nini, ni safarini. Faadhana sallallahu, faadhana almuadhdhin afwan, akaadhini muadhini. Wa aqama salata, kisha akakim sala. Thumma taqaddama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipoadhini muadhini kisha akakim sala, mtume akatangulia mbele, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Fasalla bihim, wallahi mtume akawasalisha hiyo sala. Yumiu imaan yaj'alu sujuda akhfadu min arruku'. Vile vile na hii hadithi kuna baadhi ya kalima insha Allahu ta'ala tuta sharehesha baadaye, lakini neno yumi imaan kwa wale wenye vitabu Sheikh Idri, bimaana makusudio alikuwa anasalisha kwa ishara. Yumi imaan, ili neno bimaana alikuwa anawaendesha sala zao. Aliamrisha muadhini adhini, juu lake mvua ilikuwa inapiga, chini lake ardhi ilikuwa na unyevunyevu, akamwambia muadhini adhini. Alipoadhini muadhini, akasali mtume juu ya vipandwa, kisha yumi imaan akawa anaashiria. Kwa nini? Kwa ishara ndani ya sala. Anaashiria aje? Yaj'alu sujuda akhfad min arrukuu, alikuwa anajalia sijida inakuwa chini zaidi kuliko kwenye rukuu.
Hadithi hii inatupa faida ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam siku moja alikuwa safarini na masahaba. Alipokuwa safarini ukawadia muda wa sala. Ulipowadia muda wa sala, akamwamrisha muadhini aadhini, lakini huyo wakati mvua ilikuwa inanyesha, alafu ardhi ilikuwa na unyevunyevu wa maji. Alipomwamrisha muadhini aadhini, fasalla, Mtume alayhi salatu wasalam akasali ndani ya kipandwa kwa ishara. Ishara makusudio aje? Alikuwa anajalia sijida chini zaidi kuliko rukuu. Allahu akbar. Vipandwa vyote kujua farasi wanasali Sheikh. Allahu akbar, kama kuruku pale pale. Samia Allah, maana ruku ni ishara tu ya kuruku kidogo. Samia Allahu liman hamida, wanatoka samia Allahu liman hamida. Wakishatoka samia Allahu liman hamida kwenda kusujudu kule, kama amerukuu hapa, basi sijida ataifanya akhfadhu min arrukuu, atafika na poromoka chini zaidi kidogo kuliko gisi aliporomoka katika kurukuu. Wakawa wamesali, na hii dalili katuonesha kwamba endapo patapokuwa labda mvua imepiga au tuseme imenyesha, alafu ardhi isiwi nzuri, hapo sheria inamruhusu mtu kusali juu ya kipandwa. Na hapa tunaingia katika hukumu ya sala ya moto. Leo kuna wamotari wengi mashallah, kazi zao wanafanya hapa Bujumbura, lakini unakutana ni mtu wa Ngozi iko na moto hapa Bujumbura ndo anachapa kazi, au mtu wa Kayanza na mke watoto huenda wako Kayanza. Sometimes samedi dimanche anakuwa anapanda kwenda kuona familia. Safari ya kutoka hapa na Kayanza lazima mtu achange kwa safari, kwa sababu hiyo imeshaingia jina nini? Safari. Tulisemaga kuchanga sala sehemu yoyote ambayo sheria ina kuruhusu paite safari. Ukijua tu hapa panaitwa safari, basi sheria inakuruhusu kuchanga. Na mtu akitoka hapa ameenda Kayanza, manake amesafiri, si ndio? Ameenda Gitega, amesafiri. Alipofika Gitega au kabla hajafika, muda wa sala ukaenea, si ndio? Huyu mtu hawezi akasali juu ya moto, eti acha nisali juu ya moto. Hii moto imechukuliwa katika kiasi kama farasi ama punda, lazima asali, aweke moto parking pembeni, asali pembeni pale, asali wima vizuri sala yake kama kawaida. Sala yake lazima isali kama kawaida. Tumemaliza sala ya safari. Wallahu a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.